Bado nazungumza na mashabiki, ninaye shabiki wa Yanga huyo hapa. Eh bwana, vipi?
Bana, poa kabisa kama chuma.
Uko poa kabisa? Shabiki wa Simba anasema leo uhakika ngao ya jamii wanachukua.
Mimi nawapiga tatu. Mimi sina timu ya mbambamba. Timu natakiwa usajili vizuri, sawa, wape mshahara wachezaji kwa wakati, wale chakula kizuri, walale sehemu nzuri. Mimi klabu yangu, uongozi wangu pamoja na wanachama pamoja na mashabiki kushirikiana na wanaligi wanakisimamia wachezaji, wanakula vizuri, wanalipwa mishahara kwa wakati, wanafanya mazoezi vizuri kwa wakati. Kwa hiyo tusishinde. Mpira sio kama moto bwana. Mpira sio kama moto unawaka, unawasha unawaka. Mpira unatakiwa maandalizi. Uongozi pamoja na wachezaji wa Yanga tumejiandaa, tuna uhakika tutashinda, sio chini ya goli tatu.
Bana, bado tunazunguka hapa Mkwakwani. Unayemtazama mbele yako ni shabiki wa Simba akiwa amejichora chora rangi nyekundu na mawani yake meupe. Bana, mambo vipi?
Bana fresh, niambie.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bana mimi naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe.
Una Kigoma hapo.
Sio Kigoma hichi.
Hii nini?
Hiki kipimo hichi hapa, hii ni first ID.
Huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza ambayo nakuja kuitoa hapa ndani ya
Sasa wewe sio daktari na hautapata nafasi ya kuingia kwenye pitch. Wewe unaitwaje hiyo first aid?
Hii utaona mwenyewe mtu anapopigwa goli tatu mjomba.
Kwa nini goli tatu?
Lazima tupige goli tatu kwa sababu tayari ngao ya jamii tunaitaka na ushindi huu tunautaka. Tutawapiga pale ambapo tulipoishia. Tunajua tunapowapiga sisi.
Unajua mnapowapiga.
Ndio.
Bwana, mnaye pia shabiki wa Young Africans hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, umemsikia jamaa anasema leo tatu.
Anasemaje?
Tatu.
Mwite, hebu mwite.
Ameshaondoka. Wewe anasema tatu.
Yaani yule wanaondoka leo watarudi Dar es Salaam kwa mafungu mafungu. Wamekuja kwa pamoja ila wakirudi da watarudi kwa mafungu mafungu. Utasikia Robertinho yupo Brazil, Chama si yupo Zambia sijui, nani si yupo huko. Yaani wote wanarudi kwa mafungu mafungu bro. Yaani mpira dakika 90, alafu kabla dakika 90 sawa isikisha tuna goli hizi goli mbili.
Mbili. Sawa. Mnacheza leo bila Fiston Mayele ngao ya jamii, ambaye katika ngao ya jamii mbili zilizopita yeye ndo alikuwa mkombozi wa Young Africans. Leo unazungumziaje dabi ambayo unapigwa Mkwakwani bila Mayele?
Kama unakumbuka mara ya mwisho Mkwakwani hapa hapa tumemfunga Azam Sports Club goli 1-0 Mayele hayupo.
Nakumbuka.
Sawa, ina maana sisi Yanga tuna kikosi kipana yani. No Mayele no problem. Yani sio Mayele peke yake, mchezaji yeyote hata asisikie akikaa nje tunashinda, akikaa Musonda nje, yani yeyote anaokaa nje pale Yanga tunashinda.
Bana, mimi nikutakie mchezo mwema, lakini niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli maarufu Baba Kamila.
Baba Kamila bwana, mchezo mwema.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Bana, chungwa tamu sana hilo.
Asia, hili chungwa ni tamu mno. Ni tamu sana.
Geuka hivi jamaa kuone vizuri. Chungwa?
Chungwa ni tamu mno.
Mashabiki tayari wameshaingia uwanjani.
Yaani mashabiki ambao wanakuja leo ni Young Africans.
Ndio waliojaa huko.
Kwa sababu tuna jambo letu leo.
Kwa nini mmejiamini sana nyinyi?
Kwanza na sababu za kila aina. Uwezo nao kumpiga Simba, sababu ninayo kumpiga Simba, na nguvu ninayo kumpiga Simba, na uwezo wa wachezaji wangu wa kumpiga Simba nao.
Moja, mbili, tatu.
Leo ninahakikisha ndani ya Tanga Simba lazima afe goli tatu.
Lazima afe?
Goli tatu.
Kwa nini umesema goli tatu? Wao wanasema Yanga lazima ife goli tatu. Na wewe pia unasema Simba lazima ife goli. Hapa kuna siri gani goli tatu?
Unajua msimu huu tunaita usajili wa nguvu. Kila timu imejipanga. Yeye kaona akasajili usajili wa bilioni 3. Lakini mimi nitakuja kumuonyesha usajili wa bilioni 3 uko vipi. Na unatakiwa uko vipi. Usio kasajili majina. Sisi hatutaki majina msimu huu.
Ndio.
Sisi tunataka kazi.
Ndio.
Na sisi tunataka tuivuke ile rekodi ya Nabil kwa msimu huu.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hilo analithibitisha kocha Gamondi.
Gamondi atalithibitisha hapa ndani.
Gamondi analithibitisha hilo kwamba sisi Dar es Salaam Young Africans sisi hatukubatisha batisha kwenda finali.
Na vipi kiingilio cha shilingi 20,000? Umeshakata tiketi? Maana watu wengi baadhi walikuwa wakilalamika kiingilio ni kikubwa.
Tiketi bado sijakata, lakini tena kukata tiketi, ila kiingilio tunasema kama soka la Tanzania jinsi linavyokuwa, basi na imani sio tatizo.
Sio tatizo. Sio tatizo.
Sio tatizo kwa sababu soka linazidi kukua Tanzania. Tumeshazoea shilingi 3,000, shilingi 5,000, lakini tunasema inafika tamati sasa tunakwenda na vilio vikubwa.
Bana, mimi nikutakie mchezo mwema. Kila la heri bwana.
Shukrani sana. Shukrani.